Oh, basi kuna jamaa ambaye alikuwa ni maskini. Basi baadaye jamaa wetu akajikuta kwamba amependwa na bidada pisikali sana, bidada ambaye alikuwa ni daktari. Basi bidada ambaye alikuwa ni daktari ambaye alikuwa na hospitali yake. Basi huyu jamaa wetu akajikuta kwamba amependwa na huyo bidada kwa sababu jamaa wetu basi alimsaidianga huyo bidada siku ambayo bidada alikuwa anahitaji msaada. Basi baada ya kumsaidia huyo bidada, basi huyo bidada akajikuta kwamba amempenda huyo jamaa ambaye alikuwa dereva basi wa gari za mtaani. Basi huyo bidada baada ya kumpenda huyo jamaa, basi akajikuta kwamba akatokea kumuelewa sana, basi na akatamani kuanza kuishi na yeye, ingawaje jamaa wetu pia alikuwa na visanga zake ambazo zilikuwa zinamsumbua. Basi huyo bidada lakini yeye hakujali kwa sababu alikuwa ameshamuelewa sana jamaa wetu. Basi bidada wetu akakuwa anatumia muda wake mwingi kukaa na jamaa wetu. Basi wacha tuende kupata story yetu yote mzima. Basi big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, Mombasa, kila mahali. Big up sana, basi muendelee kutufuatilia. Basi na tunashukuru sana kwa nyinyi wote ambao mnaendelea kututia nguvu. Basi na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, basi usahau pia kupita pale TikTok na uweze kutu follow. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usahau kupita pia pale YouTube ili uweze kufuatilia movie zetu kwa wakati. Basi nawacha basi twende kuendelea na mzigo wetu kwa sababu ni movie kali sana. Basi na kama unatufuatilia kama umeanza kuboeka, basi tutakusihi weka miguu yako kwenye maji baridi ili usiweze kuboeka wakati tunakupea simulia yote mzima, kwa sababu ni movie kali. Basi na wacha twende kuendelea na mzigo wetu. Basi movie yetu inaanzia kwa huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Elvis. Basi Elvis ni jamaa ambaye alikuwa ni mpambanaji, ni jamaa ambaye alikuwa amesoma, basi alikuwa na degree, lakini ingawaje amesoma sana, lakini jamaa wetu alikuwa anatafuta kazi, lakini kutafuta kazi jamaa wetu alikuwa hajafanikiwa kupata kazi. Basi alikuwa ametafuta kazi kwa muda wa miaka 4 sasa, na alikuwa hajafanikiwa kupata kazi yoyote. Basi wakati alikuwa anarudi zake nyumbani, akapatana na huyu mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Gloria. Basi Gloria ni mtu ambaye anampenda sana. Basi na dada wetu Gloria ni mtu ambaye alikuwa anampenda jamaa wetu, ingawaje jamaa wetu alikuwa na kitu. Basi hapo hapo kuna gari ambayo ilikuwa inapita, basi nikamrushia jamaa wetu gari kwa bahati mbaya. Basi jamaa wetu hizo hasira zote ambazo alikuwa nazo za kukosa kazi, basi ikabidi aanze kumrushia huyo jamaa mawe, lakini dada wetu Gloria akamsihi kwamba achane na huyo jamaa kwa sababu ingawaje kila kitu ambacho anaweza fanya, lakini hakuna kitu ambacho anaweza fanya kwa sababu huyo jamaa alikuwa ameshaenda. Basi na wakarudi nyumbani, basi na wakapatana na dalali ambaye alikuwa ameshaanza kuwasubiria ili awadai pesa ya nyumba. Basi dada wetu ndo alikuwa anajaribu kuongea naye na kumfahamisha kwamba awavumilie kwa muda mdogo, basi watamupea pesa yake. Basi huku upande wa pili kuna dada ambaye ni daktari. Basi ni mdada ambaye alikuwa na pesa zake, lakini ako na kakake ambao wanamsumbua sana. Kakake ni mlevi, basi na huwa anamdai dadake pesa ambazo hakumpea kwa sababu anaamini kwamba dadake ndo mtu ambaye anaweza msaidia kwa shida zake. Basi leo alikuwa ameanza kumkaba dadake na kumwambia kwamba basi anataka mpe pesa ambazo alikuwa amefanikiwa kupata siku ya leo. Lakini dada wetu kwa bahati nzuri basi akafanikiwa kujitoa kwenye mikono ya kakake, basi na kakake akaanza kumfukuzia kwenye nyumba. Basi dada wetu akafanikiwa kutorokea hadi chumbani kwake. Basi na baada ya kufika huko chumbani kwake, basi ikabidi aweze kufunga mlango ili kakake asifanikiwe kuingia ndani. Basi kakake baada ya kufika kwenye mlango akaanza kumfahamisha kwamba anataka afungue hiyo mlango ili aweze kuzama ndani na aende kumpea pesa, kwa sababu watu ambao huwa wanakunywa pombe basi akikaa muda mrefu bila kukunywa basi huwa anaanza kusumbuliwa. Basi baadaye akaenda akachukua PS ambayo dadake alikuwa ameshanunua, PS ambayo dadake alikuwa amenunua ambayo ilikuwa haijakaa sana, lakini akachukua na akaenda kuuza kwa sababu yeye anataka kukunywa zake pombe. Basi na kwa upande wa pili kwa jamaa wetu Elvis pamoja na bibi yake Gloria, basi wao walikuwa wanaendelea kupiga story na jamaa wetu anaendelea kuteta kwa sababu ametafuta kazi kwa muda mrefu sana, lakini hajawahi fanikiwa kupata kazi. Lakini dada wetu Gloria alikuwa anaendelea kumtia moyo kwa sababu anaamini kwamba siku moja basi jamaa wetu atawahi fanikiwa. Basi na baada ya hapo dada wetu bado alikuwa hajaacha kumtia moyo mume wake kwa sababu anaamini kwamba mume wake atafanikiwa. Basi na alikuwa anamsihi kwamba aweze kutafuta kazi yoyote ambayo ingawaje kuna degree, lakini atafute kazi yoyote ambayo anaweza fanya ili aweze pia kukuwa anamsaidia kuikizi familia. Basi na jamaa wetu akamwahidi kwamba Basi atafuta kazi yoyote ambayo itakayomsaidia. Basi na kama vile ambavyo walikuwa wameongea na Gloria, basi siku ya kesho akaenda kutafuta kazi ya udereva ili akuwe pia na arudi nyumbani na kitu. Basi baada ya kutafuta kazi leo walikuwa mlingoni walikuwa pia wanajaribu kuforce ili waweze kuangalia kama ataweza kupata abiria ambao watakao wabeba. Basi walikuwa wanajaribu kuforce, basi na alikuwa amepata conductor ambaye alikuwa ni mjeshi, basi alikuwa anajituma sana. Basi jamaa wetu wakaanza kupata watu ili waweze kutoka hapo. Basi walikuwa wanatafuta watu, conductor wake alikuwa ni mjeshi, basi baadaye wakapata watu na wakaamua kuenda. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu huyo daktari, basi alikuwa amekuja kutembelewa na rafiki yake. Basi anaendelea kumfahamisha kwamba basi kakake hapa mjengoni basi anaendelea kumsumbua sana, kwa sababu kakake ni mtu ambaye ni mlevi na kila mara huwa anakuja kumsumbua, anataka pesa ambazo atakaenda kutumia kulewa. Lakini rafiki yake akamfahamisha kwamba basi kwa siku moja ambayo atakayepata mtu ambaye atakuwa anamtetea, kwa sababu kakake si mtu mzuri kwake. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Elvis, baada ya kurudi na kondakta wake, basi walikuwa ni wakati wa kugawa pesa, basi akamgawia kondakta wake pesa kwa sababu leo walikuwa wamefanya kazi nzuri. Basi na baada ya kurudi mjengoni kwake, basi akapatana na bidada Gloria ambaye alikuwa ameshamwandalia chakula, kwa sababu bidada Gloria ingawaje jamaa wetu ni mtu ambaye huwa hafanikiwi ama huwa hapati kwa kiwango kikubwa sana, lakini bidada wetu huwa anampenda mume wake. Basi baada ya jamaa wetu kupumzika, akaanza kusikia hapo nje kwamba kuna mtu ambaye anayepiga makelele hapo kwenye gari. Basi ikabidi atoke aende kumwangalia ni nani. Basi na baada ya kutoka nje akakutana kwamba ni huyo kondakta wake ndio mtu ambaye alikuwa anasafisha gari akijiandaa ili waweze kutumika na gari ambayo ni safi siku ya kesho. Basi baada ya kumkuta akaanza kumuuliza kwamba shida ni gani, ni kwa nini hadi saa hii bado ako hapo kwenye gari na anaendelea kusafisha. Basi kondakta akamwambia kwamba yeye anataka gari kuwe safi ili siku ya kesho wakienda kwenye pilika pilika zao basi gari kuwe ni safi na ikuwe tayari. Lakini jamaa wetu alishangaa sana kwa sababu hiyo ilikuwa ni usiku wa manane, lakini kondakta bado ako hapo nje na anaendelea kusafisha gari. Basi jamaa wetu akarudi ndani na alikuwa hajalala hata muda mrefu. Hapo hapo ikafika saa 11, basi kondakta akaanza kumsumbua na kumfahamisha kwamba imefika masaa ya kwenda mjengoni. Basi wakaenda, na huku upande wa pili kwa bidada wetu daktari basi alikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa ameletwa. Basi na huyu mume wake huwa anampea mimba kila mwaka, basi na huyo mimba inatoka. Basi na jamaa wetu hajaiacha na hajai mleta bidada wetu hospitalini ili aweze kuangaliwa. Basi bidada wetu alikuwa anamfokea sana. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Elvis leo alikuwa amebeba abiria ambao walikuwa wanasumbua. Basi jamaa wetu Elvis pamoja na kondakta wake pia ikabidi waweze kuweka gari mahali ili waweze kushughulikia hao abiria ambao walikuwa wamebeba, kwa sababu walikuwa abiria ambao walikuwa wanawasumbua sana, ingawaje walikuwa hawaenezi pesa ambayo ilikuwa ya nauli, lakini bado wanaleta mdomo juu sana. Basi jamaa wetu ikabidi wapake gari ili waweze kuwauliza shida ni gani. Basi wakasaidiana na kondakta wake kudili na hao abiria, kwa sababu walikuwa ni abiria ambao walikuwa sumbua. Basi movie yetu inatupeleka huku upande wa pili kwa bidada wetu daktari ambaye alikuwa anatoka zake kazini. Basi kwa bahati mbaya kuna gari ambayo ilikuwa mbele yake, basi na hii gari ikapaki vibaya. Basi na baada ya kuchukua breki ambayo ilikuwa ya ghafla, basi bidada wetu akajikuta kwamba alikuwa amegonga hiyo gari ambayo ilikuwa mbele yake. Basi huyu mtu ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari basi akakuja kuanza kumleta bidada wetu juu sana, kumfahamisha kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa anaendesha gari vibaya hadi amemgonga. Basi bidada wetu akaanza kujitetea, lakini huyu jamaa alikuwa anamzidi bidada wetu. Basi hapo hapo jamaa wetu pia Elvis walikuwa wanapita huyo mtaa, basi wakamuona huyo bidada, kwa sababu walikuwa wameshaona vile ambavyo gari ilikuwa. Basi bidada wetu hakukuwa na kosa. Basi baada ya kufika waanza kumfahamisha huyo jamaa kwamba basi asipomwomba bidada wetu msamaha, basi wanapigia maskari polisi ili wakuje kumchukua, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye aliyefanya kosa. Basi baada ya jamaa wetu kuona kwamba amezidiwa, basi ikabidi azame kwenye gari lake na aweze kuishia. Basi jamaa wetu baada ya kumsaidia yule bidada, basi wakamfahamisha kwamba wacha wamsindikize hadi nyumbani kwake ili waweze kuhakikisha kwamba amefika nyumbani kwake salama. Basi baada ya kufika bidada wetu akawashukuru sana, na baada ya kuwashukuru akawafahamisha kwamba wacha awape business card yake ili baadaye waweze Wasiliana. Basi jamaa wetu wao wakachukua gari lao na wakarudi zao maskani. Basi baada ya bidada wetu kuingia nyumbani kwake, akaanza kushukuru sana hao majamaa kwa sababu wamemsaidia siku ya leo. Lakini hapo hapo kakake akazama pia mjengoni na kumfahamisha kwamba anataka mpe pesa ambazo alikuwa amemuitisha hiyo siku, lakini akamnyima. Basi akamfahamisha kwamba kama hataki kumpea pesa, basi anachukua mkufu wake wa dhahabu, na basi na alikuwa anamtisha bidada wetu na kisu kwamba akijaribu kuleta vurugu yoyote basi atamdunga na hilo kisu. Basi bidada wetu hakukuwa na namna ama ujanja, basi kabidi anyenyekea hadi kakake achukue vitu ambazo alikuwa anatamani. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Elvis akaanza kumfahamisha mke wake kwamba leo amepatana na mtu ambaye alikuwa anataka kuibiwa lakini akamsaidia. Basi bidada wetu Gloria pia alikuwa na kakake ambaye huwa anakuja kumwambia kwamba yeye ni mtu ambaye huwa anang'ang'ana sana na jamaa wetu ingawaje hana kitu. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Elvis pamoja na kondakta wake, basi alikuwa anafahamishwa na kondakta wake kwamba wamdunge mahusiano huyo bidada ambaye walimsaidia siku ya leo, kwa sababu anaonekana kwamba ni bidada ambaye hana watu wa kumsaidia ama watu wa kumlinda, basi wanaweza fanikiwa kupata pesa kwa huyo bidada basi wakimtafuta. Basi jamaa wetu alikuwa hataki, lakini kondakta wake akamlazimisha kwa sababu jamaa wetu yeye alikuwa ni mtu ambaye hajachanuka, ila kondakta wake alikuwa ni mjanja sana. Basi na akachukua simu yake na kumdungia mahusiano huyo bidada wetu daktari. Basi akamfahamisha kwamba ni majamaa ambao waliomsaidia, basi na walikuwa wanataka kujua kwamba kama bidada wetu alifika nyumbani kwake salama. Basi jamaa wetu wakaanza kupiga mahusiano na huyo bidada. Basi na baadaye bidada akawaalika siku ya kesho wakuje kupata chakula cha usiku nyumbani kwake. Basi baadaye kondakta akamwambia jamaa wetu kwamba anaenda kujiandaa ili waweze kuenda siku ya kesho kwa huyo bidada wetu akiwa safi. Basi na baadaye jamaa wetu yeye akaamua kurudi nyumbani kwake ili aende kumwaga mke wake Gloria kwamba siku ya kesho jioni kuna mahali ambapo wamealikwa pamoja na kondakta wake, basi wataenda kupata huko chakula cha usiku. Basi baadaye jamaa wetu akatokelezea akiwa ameng'ara. Basi akamuuliza huyo kondakta wake kwamba hivyo ndio atakavyoenda kwa huyo dada, ingawaje aliona kwamba mjengo wake ni wa kifahari, lakini kondakta akamfahamisha kwamba yeye anaona ako tu fresh. Basi baadaye wakafika. Basi na baada ya kufika bidada wetu akawakaribisha vizuri sana. Basi na kondakta ni mtu ambaye alikuwa na kiherehere kwa sababu yeye ameshachanuka, basi na alikuwa amevutiwa na mjengo sana, basi kabidi yeye aende zake akae hata kama walikuwa hawajakaribishwa. Basi jamaa wetu Elvis ndo alikuwa anashangaa kwa sababu huyu kondakta wake ni mtu ambaye ako na kiherehere sana, lakini bidada wetu akamwambia kwamba asijali pia akuje akae. Basi baada ya kukaa bidada wetu akawafahamisha kwamba anashukuru na msaada ambao waliompea, basi na acha aende akawaandalie chakula. Basi baadaye wakaenda wakaandaliwa chakula, na kondakta alikuwa ni mtu ambaye alikuwa angalia bidada wetu sana na kumsifia. Basi baada ya kupewa chakula, basi kondakta ni mtu ambaye alikuwa anasaga hiyo chakula vibaya sana, kwa sababu alikuwa hajai fanikiwa kula chakula tamu kama hicho na kukunya kawaini. Basi baadaye jamaa wetu ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu ambaye hajali sana, lakini pia ndani alikuwa anaona ni kitu muhimu sana kwao. Basi baadaye wakapewa pia chakula ambao watakayorudi nayo nyumbani kwao ili wakifika wasiweze kupiga. Basi baada ya kurudi bidada wetu Gloria ndio mtu ambaye aliangalia hiyo chakula. Basi na kondakta alikuwa anaendelea kuleta mdomo kwa sababu walikuwa wameenda huko mjengoni kwa huyo bidada wetu daktari pamoja na jamaa wetu Elvis. Basi baada ya bidada wetu huku upande wa pili, baada ya jamaa wetu kuenda pamoja na kondakta, basi bidada wetu akaanza kuwasifia kwamba ni watu ambao wako smart. Basi na ingawaje walimsaidia, lakini bado hawajaacha kumjali kwa sababu walikuwa wanamsifia kwamba ni mrembo sana. Basi huyu daktari akaanza kujihisi raha sana na kuona kwamba anawamiss na hitaji kwamba wangekuwa wanakaa na yeye hapo, basi angekuwa anaenjoy sana. Basi na huku upande wa pili kakake na Gloria pia alikuwa anakuja kumuongelesha jamaa wetu kwamba yeye anafahamu kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye amesoma sana, basi na dada wetu Gloria ni mtu ambaye si wa level zake, lakini jamaa wetu anamfahamisha kwamba yeye anampenda sana dadake. Basi na upande wa pili Gloria leo ndo akakuja kujua kwamba huyu conductor huwa analala hapa kwenye gari kwa sababu hana hata geto ama mahali ambapo anaweza enda kulala. Basi akamfahamisha kwamba basi haiweki kwa siri, hataki jamaa wetu Elvis ajue kwa sababu anaweza mzingua sana. Basi huku upande wa pili kwa dada wetu yeye ni mtu ambaye huwa anashughulikia wagonjwa wake vizuri sana. Basi na huwa watu wanamkubali sana kwa sababu ya hiyo tabia yake ya kushughulikia wagonjwa vizuri.
Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu Elvis, bado yeye alikuwa anamfahamisha mke wake kwamba anataka aweke ukaribu pamoja na dada wetu huyo daktari ili aweze kukuwa na okota maokoto huko kwake, kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye ako na pesa zake. Basi na jamaa wetu akikuwa karibu na yeye, basi pia yeye atakuwa anafanikiwa, kwa sababu alikuwa ameshamwalika bidada wetu hapa nyumbani kwake. Basi na baadaye huyo daktari akafika. Basi na baada ya kufika wakaanza kupiga na yeye story, kwa sababu bidada ni mtu ambaye ameshamkubali sana jamaa wetu, ingawaje ni mtu ambaye ako na pesa zake, hajawahi ishi ya maisha ya Kiswahilini, lakini anakubali kwa sababu ya mapenzi ambayo ako nayo kwa jamaa wetu. Basi huku upande wa pili Gloria yeye alikuwa anasikiza hizo story ambazo wanazopiga, basi anaumia sana kwa sababu anampenda sana mume wake Elvis, ingawaje jamaa wetu yeye anaweka ukaribu na daktari kwa sababu ya pesa, lakini dada wetu Gloria alikuwa anaumia sana kwa sababu alikuwa tamani mume wake aweze kuwa karibu pamoja na daktari, kwa sababu anaamini kwamba daktari anaweza muibia mume wake, ingawaje jamaa wetu yeye ni ukaribu tu kwa sababu ya pesa. Basi na hapo hapo stima zikapotea. Basi baada ya stima kupotea, kakake na Gloria akamuita jamaa wetu nje na kumfahamisha kwamba yeye anaamini kwamba jamaa wetu anataka aweke ukaribu na huyo daktari ili aweze kumwacha dadake, lakini jamaa wetu yeye alikuwa afikirii hizo story kabisa. Basi na baadaye wakakuja kuweka vitu chakula pa kwenye gari ili waweze kupata chakula pa kwenye gari. Basi dada wetu daktari ni mtu ambaye ako na pesa zake, lakini anakubali kuishi ya maisha ya chini. Basi Gloria ndio mtu ambaye alikuwa anaumia sana kwa sababu alikuwa anaamini kwamba basi kwa sababu ya pesa huyu daktari atafanikiwa kumchukua mtu ambaye alikuwa amekaa na yeye ingawaje alikuwa ni maskini. Basi baadaye akaanza kumsindikiza daktari ili aende kukaa kwenye gari lake na aweze kurudi zake nyumbani. Basi jamaa wetu alikuwa anamuelekeza vile ambavyo atakavyo rudi. Basi wakakumbatiana ili kuweza kumwaga, lakini dada wetu Gloria ndio mtu ambaye alikuwa anaumia sana. Basi baadaye akaenda akamfuata kakake na kuanza kumfahamisha kwamba basi anaamini kwamba huyu daktari atamchukua mpenzi wake ama mume wake Elvis kwa sababu pesa ina nguvu sana. Basi jamaa wetu kakake ndo akaanza kumfahamisha kwamba usijali, kama Elvis anakupenda basi hatakubali, lakini hata mimi naamini kwamba hawezi kukaa na wewe na ameshaona pesa. Basi baadaye akamfuata Elvis na kumfahamisha kwamba yeye anaamini kwamba hampendi dadake. Basi Elvis ndo akaanza kumfungukia na kumwambia ukweli kwamba yeye anampenda sana dadake, basi na hawezi muacha dadake kwa sababu ya pesa, na kama yeye anaweka ukaribu na huyo daktari ni kwa sababu aweze kumwajiri na aweze kumpea nafasi ya kazi ili aweze kuikizi maisha ya mpenzi wake. Basi baadaye akaanza kumfuata Gloria, lakini Gloria alikuwa hataki kuongea na yeye kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye saa hizi amzingatii kwa sababu ya huyo daktari, lakini jamaa wetu akajaribu kuongea naye, basi na bidada wetu akatulia. Basi wakati daktari alifika nyumbani kwake, basi baada ya kufika akaanza kumkumbuka jamaa wetu kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu ni handsome, basi anastahili kuishi hiyo maisha ambayo anayoyaishi, kwa sababu yakimpata basi jamaa wetu anaweza ngara sana, kwa sababu yeye anampenda sana jamaa wetu, basi anamkubali, basi anajiambia kwamba jamaa wetu angekuwa kwenye mahusiano basi saa hii angekuwa ameshamchukua. Basi baadaye jamaa wetu akarudi zao kazini kwa kazi ambao huwa wanaifanya kila siku. Basi leo kwa bahati mbaya kuna bidada ambaye wakati alikuwa anapanda kwenye gari basi akaanguka na kuzima. Basi baada ya kuzima maabiria wote wakatoroka kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba huyo mtu akifariki akiwa hapo basi wote wanaweza wekwa ndani. Basi baadaye jamaa wetu ndo akamchukua huyo bidada na kumwaisha hospitalini ambapo bidada wetu alikuwa anafanya kazi. Basi akamtibia huyo bidada kwa sababu alikuwa anaamini kwamba basi akimtibia huyo bidada basi itakuwa ni nafasi ya kipekee kuweza kumkaribia jamaa wetu Elvis. Basi lakini Elvis basi wakati walikuwa wanataka kulipa, bidada akawaambia kwamba wasijali, basi huyo bidada atatoka bila kutoa kiwango chochote cha pesa. Basi baadaye wakarudi zao, na baadaye bidada wetu daktari akamuita rafiki yake akaanza kumfahamisha kwamba basi yeye kuna mtu ambaye anayemuona na anayemkubali sana, ingawaje maisha yake ni ya chini, ni dereva wa gari, lakini yeye huwa anampenda sana kwa sababu ni handsome. Lakini rafiki yake akamfahamisha kwamba kama wewe unampenda, kwa nini usimpe kazi ama umtafutie kazi kwenye ofisi, vile ambavyo anasema kwamba ni mtu ambaye amesoma sana, so unaweza mtafutia nafasi kwenye ofisi ili aweze kufanya kazi hapo. Lakini bidada yetu akamwambia kwamba atafikiria hilo jambo. Basi baadaye huku upande wa pili jamaa wetu akamfahamisha bidada wetu kwamba Leo kuna abiria ambaye alianguka wakati walikuwa wanaenda kazini, lakini baada ya kuanguka akamuwaisha hospitalini kwa bidada wetu ambaye huwa anakujanga kuwatembelea hapo hapo. Bidada wetu Gloria akamkujia juu na kumfahamisha kwamba kwa nini kila siku anataka wakue karibu na huyo bidada. Bidada wetu Gloria akamfahamisha kwamba yeye ameshachoka ya maisha kwa sababu anaamini kwamba jamaa wetu basi yuko karibu na huyo dada, na huyo bidada daktari, basi itafika wakati ambapo jamaa wetu ataanza acha kumzingatia bidada wetu Gloria, basi na ataingia kwenye mahusiano na huyo bidada. Basi bidada wetu Gloria akafunga nguo zake na akaenda. Basi huku upande wa pili bidada wetu daktari akasema kwamba anataka kuongea na jamaa wetu, basi na akampigia. Basi baada ya kuongea akamfahamisha kwamba basi anataka siku ya kesho akuje hapo ofisini kwake kwa sababu kuna kazi ambayo anataka kumpea. Basi baadaye jamaa wetu alikuwa amekosa zake usingizi, akasema wacha aende achape zake maraundi hapo nje. Baadaye akakuja kwenye gari akakuta kondakta wake basi alikuwa analala hapo. Ndio kondakta wake akaanza kumlilia kwamba yeye hiyo pesa ambayo huwa wanaingiza basi haitoshi kulipa kuchukua geto, basi ndio maana huwa analala hapo. Basi jamaa wetu akamfahamisha kwamba basi Gloria pia leo tulikosana, basi na akaamua kwenda, basi fanya aje kuja ulale leo huku ndani kwa sababu wewe ni mtu wangu, wewe ni kondakta ambaye tumekaa na wewe. Basi baadaye wakaingiza wote ndani, basi na wakaanza kupiga story. Basi baada ya kupiga story, jamaa wetu akamfahamisha kwamba siku ya kesho ataenda kumwangalia bidada wetu, basi na akakuja kumwangalia bidada wetu hiyo siku ya kesho. Basi na bidada wetu akamfahamisha kwamba basi atamsaidia na atampea kazi. Basi baada ya kupata kazi akakuja kumwangalia bidada wetu Gloria na kumfahamisha kwamba basi sasa ameshapata kazi na hataki bidada wetu arudi ama wakorogane tena kama vile ambavyo bidada wetu alikuwa amefanya mara ya mwisho. Basi jamaa wetu akamwahidi kwamba yeye hawezi kumwacha, basi na hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine yoyote kama si bidada wetu Gloria. Basi na siku ya kesho Gloria akafunga safari hadi kwa bidada wetu huyo daktari ili aende kumuambia kwamba hataki akuwe karibu na mume wake. Basi baada ya kufika akamfahamisha huyo bidada kwamba hataki akuwe karibu na mume wake na akamwekelea kibao na akamuonya kwamba hataki akuwe karibu na Elvis. Basi na baada ya kutoka mjengoni kwa huyo bidada, basi akaanza kulia kwa sababu anaamini kwamba huyo bidada kwa sababu ya pesa basi anaweza fanikiwa kumchukua mpenzi wake. Basi na baadaye kakake na huyo bidada wetu daktari akakuja kama kawaida yake kuanza kumnyanyasa bidada wetu, lakini leo kwa bahati nzuri Elvis akakuja basi na akamsaidia bidada wetu. Basi baada ya kumsaidia bidada wetu alikuwa ameshaingia na uoga. Basi baada ya kuingia na uoga, jamaa wetu akamfahamisha kwamba basi siku ya leo atapumzika huku, basi na ili aweze kumlinda bidada wetu huyo kakake asiweze kumfanyia jambo lolote. Basi na baada ya hiyo siku wakakuwa watu ambao wakaanza kuwa karibu. Basi na jamaa wetu akakuwa anapitisha muda mwingi sana na bidada wetu daktari. Basi na jamaa wetu anakuwa anaruhusiwa kuendesha gari la bidada wetu daktari hadi anarudishwa kwake nyumbani. Basi na baada ya kufikishwa wanakumbatiana na hiyo bidada kama kumuaga. Basi na baada ya kukutana na bidada wetu Gloria, basi alikuwa anaumia sana akiamini kwamba huyu ndo mwanzo wa kumpoteza mpenzi wake kwa sababu ana pesa. Basi na huyo bidada ambaye ako na pesa basi itakuwa rahisi kumchukua. Basi jamaa wetu ndo alikuwa anamfahamisha kwamba huyu ako karibu na huyo bidada kwa sababu ya pesa, lakini yeye anampenda sana bidada wetu Gloria. Lakini kwa Gloria ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwa sababu ukaribu ambao jamaa wetu alikuwa nao na huyo bidada ambao basi ulikuwa ni ukaribu ambao si wa kawaida. Basi baadaye jamaa wetu akakuja kuongea na bidada na kakake na bidada wetu Gloria. Basi kakake akamfahamisha kwamba basi mimi naamini pia kwamba hawezi kuwa na dadangu tena kwa sababu wewe ni mtu ambaye umesoma, dadangu si level zako, kwa sababu wewe unaamini kwamba huyo daktari ndio mtu ambaye mnaendana na yeye. Basi jamaa wetu akaanza kufikiria vile ambavyo walikuwa anasaidiwa na bidada yetu Gloria wakati ambapo alikuwa na kitu chochote, wakati ambapo alikuwa anaenda kutafuta kazi. Basi bidada yetu Gloria ndio mtu ambaye alikuwa anamsaidia. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anaenda, lakini anajikuta kwamba hana hata shilingi moja ya kulipa nauli. Basi baadaye bidada yetu Gloria anakuja kumkumbatia, basi anachukua pesa zake ambazo alikuwa ameweka, basi anamwekea jamaa wetu. Na baada ya kumwekea jamaa wetu, baada ya kwenda kuchukua gari, ndo anakuja kugundua kwamba kuna pesa ambayo dada wetu amemwekea. Basi akikumbuka upande wa pili pia kwa huyo daktari, basi wamekuwa na ukaribu. Basi na huyo daktari ndio mtu ambaye aliyemtafutia kazi. Basi upande zote anaona kwamba watu wote wamemsaidia. Basi na wakati kondakta wake alikuwa amelala, lakini jamaa wetu anakuwa anatumia huyo muda kufikiria. Basi na leo wakati walikuwa wamelala, wakasikia kwamba mlango ulikuwa umegongwa. Basi na baada ya kwenda kufungua akakutana na suti ambayo ilikuwa ya kifahari sana, suti ambayo ilikuwa ya pesa nyingi. Basi na baada ya miezi Kadhaa kupita, jamaa wetu sasa ameshajipata, basi ameshakuwa pia ni tajiri. Basi akaenda kumchukua bidada wetu Gloria na kumfahamisha kwamba wewe ndio mtu ambaye tuliyekuwa na wewe wakati sikukuwa na kitu, lakini kwa muda huu nikikwambia kwamba nakupenda basi nitakuwa nakudanganya, kwa sababu mimi sahihi sikupendi, lakini nampenda huyo bidada daktari. Basi hicho kitu ikamfanya bidada wetu Gloria aweze kujihisi vibaya sana, kwa sababu alikuwa anampenda jamaa wetu, lakini alikuwa anapenda pesa zake. Lakini jamaa wetu kwa muda ameamua kukua kwenye mahusiano na huyo daktari kwa sababu ya pesa zake. Basi jamaa wetu akaamua kumwacha bidada wetu Gloria. Basi bidada wetu alikuwa anaumia sana, lakini hana namna. Basi akamwambia kwamba basi atakuwa anakaa hapa na huyu kondakta, lakini yeye anarudi zake kwa huyo daktari. Basi baada ya kondakta pia kuona bidada wetu hakuna serious, basi akaanza kumfahamisha kwamba pia wao wanaweza anza mahusiano, lakini bidada wetu alikuwa anampenda sana jamaa wetu Elvis. Basi wakati pia alikuwa huku, basi alikuwa analia sana kwa sababu alikuwa anampenda sana bidada wetu, ingawaje pesa, ingawaje kila kitu ambacho ako nacho sahihi, basi bidada wetu Gloria alikuwa anamzingatia sana. Basi baadaye akawaita wote na kuwafahamisha kwamba leo kuna mtu ambaye anataka amvishe pete. Basi na akapiga magoti mbele ya bidada wetu na kumfahamisha kwamba basi anaomba bidada wetu amsamehe. Basi na baada ya kujifikiria aliona kwamba hawezi ishi na mtu mwingine kama si yeye. Basi hapa ndo tunakumbushwa kwamba basi jamaa wetu alienda akamfuata huyu bidada daktari na kumfahamisha kwamba basi anashukuru sana kwa kila kitu, basi na bidada wetu amemsaidia sana, lakini jamaa wetu yeye bado anampenda sana bidada wetu Gloria, kwa sababu Gloria ndo mtu ambaye aliyempambania muda ambao alikuwa hana kitu. Basi huyo bidada wetu daktari pia kaona haina haja kumng'ang'ania mtu ambaye hakupendi, basi akamruhusu jamaa wetu aendelee na mahusiano yake pamoja na bidada wetu Gloria. Basi Gloria ndo hakuamini kwa sababu bidada wetu ako na moyo safi sana, ingawaje alikuwa anafikiria vitu ambazo zilikuwa ziko. Basi na bidada wetu Gloria akakubali kuvishwa pete na jamaa wetu. Basi na bidada wetu daktari wakawapigia makofi pamoja na watu wote ambao walikuwa hapo ndani. Basi na wakarudiana na wakaanza kuishi pamoja. Basi na wakakuja kupata kakijana ambako kalienda kuitwa Kinja. Basi na hii ndio itakuwa mwisho ya simulizi yetu. Kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Basi na usahau kuacha comment yako. Tupatane next, ciao.